Tuambie usinini. Najua watu wanaonanga kama iko inaendelea. Now, ngojeni msikie ndio mjue kabisa huu sio wakati wa kitendawili. Soma Ezekiel 12, chapter 12 na mstari wa 21 kuteremka. Lakini mstari ule nataka ni wa 22 kuteremka. Lakini ngoja tuanzie tu. Wacha tuanzie 21. Ezekiel 12 kuanzia 21. Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, ni methali gani hii mlio nayo katika nchi ya Israeli? Ama ni kitendawili gani hii ambayo mmeishi nayo katika nchi ya Kenya, mkisema siku hizo zinakawia na maono yote hayatimizwi? Ni pale Kenyans, hata wakati kura zilikuwa zinapigwa, mkiona, mkiangalia tuko kama wale voters tuko 22, si tuko milioni 22 na kitu, lakini wale wamepiga kura sasa ni milioni 14. Ni kwa nini hao wengine wameenda wapi? Wengine yani imekuwa tu wanakwasika, wamevunjika moyo. Kwa nini? Wanajaribu kuchagua wale viongozi, wanawachagua, mnaenda moja, yani mpaka mnafanya mnakwasa watu. Maana every leader ambayo imechaguliwa automatic, kama ni MCA, wewe ndiye baba ya ward. Kama ni women representative, wewe ndiye mama ya nini? Ya county. Mnanielewa? Kama wewe ni governor, unakuwa baba wa nini? Wa county. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama wewe ni MP, unakuwa baba wa constituency. Na kama wewe ni rais, unakuwa baba wa nini? Wa taifa. Mwanadamu ni kitendawili gani? 21, hiyo ni Ezekiel 12:22. Mwanadamu, ni methali gani hii mlio nayo katika nchi ya Israeli? Ama ukitaka kuisoma vizuri, isome hivi. Apostle Nicholas, Uhuru Kenyatta, Wanakenya wote, ni methali gani hii mlio nayo katika nchi ya Kenya? Ni nini hii mnaitanga deep state? Ni nini hii mnasemanga mtoto wa maskini hawezi kutawala? Ni nini hii mnasemanga Kenya iko na wenyewe? Kwani wale wengine tunastahili kwenda kukaa wapi? Ni nini hii mnasemanga kwamba uongozi Kenya upeanwa au upigiwe kura? Siku hizo zinakawia na maono hayatimizwi. Nakumbuka wakati wa Kivuitu, marehemu alikuwa Mkamba akisimamia mambo ya uchaguzi. Kilichotendekea yule mzee ni Mungu anajua, na hukumu ya kweli atakuja kuitoa siku moja. Si yeye peke yake. Kulikuwa na yule Msomali mwingine alikuwa anaitwa nani? Yule alikuwa anasimamia pia mambo ya uchaguzi. Unakuta ni kana kwamba wale wanasimamia mauchaguzi wanamalizia vibaya. Lakini nataka uangalie Wafula Chebukati aliweka portal wazi, akawaambia jihesabieni kura, na akatangaza mchana. Maana mnamwambia mnataka runoff, tayari mnajua mmeshindwa, alafu mnamwambia endeni mfanye fanye hivi. Na ndio sasa niwaambie, nyoka hawezi kujificha. Huyu Chilera na hao wengine wanne, ile tabia wanafanya, in fact wanastahili kuwa sacked na hata washtakiwe because they were trying. Ile kitendo walikuwa wanakifanya, that is not professionalism. Inaonyesha ni kuwekwa pale walikuwa wanawekwa. Kama mliona kuna kitu iko mahali, hata mngeita wale nini observers na mwambie hapa kuna kitu inaendelea hivi. Lakini tunaona wakati mnajificha, nao wale Kenya ni wale wanakuja, wanakuja na mafimbo, wakuja kuchapa nini, heshima hakuna. Lakini Mungu ambaye ameamua kuongoza hili taifa hadhihakiwi. Lekeina, ulipata kiti kwenu, nitakuwa nominated. Kijana mzuri, unaweza kuongoza Wamasai. Kijana mzuri kabisa, nakupenda kabisa, umesoma. Lakini sasa ona, unajitumikisha katika mambo ambayo huelewi. Si ukae kama kina nini Ndimama, kina marehemu walipigania Wamasai, lakini ile mambo wanatuonyesha.
Wamasai wanapenda kufuata haki sana. Wewe tu unatumikishwa mambo hivi na maleso. Kijana mzuri, hata nywele umesahau kuchana, maana ni ile roho ya unati tina tina, roho ya nyoka, pepo nyeusi ishindwe na ikufe, kulingana na Yeremia 10:11. Ni miungu ambaye haikuumba taifa letu ikufe kwa jina la Yesu. Wengine muishe mukufe kisiasa, msiwahi pendwa na watu. Mwanadamu, ni methali gani hii mlio nayo katika nchi ya Israeli, mkisema siku hizo zinakawia na maono yote hayatimizwi? Wana Kenya tumepitia mambo magumu. Kila wakati tuna elect leaders, tunangojea muende mtu safi, mnaenda pale, mnaenda kufanya mambo yenu, mnatukaribia wakati mnataka kura. Tulikuwa na matarajio barabara fulani itatengenezwa, napewa pesa barabara, unakula yote, mnakula mpaka mnakula pesa ya watu ambao mnaiba, mnaiba mpaka si kondom, sio nini, yani ule wizi uko katika wewe nao wezi wote. Nataka muwe sasa, nataka kila Mkenya, kuna ibada nitaongoza Wanakenya wote, kila mtu atoe sadaka ili iwekwe katika hazina ya kitaifa. Ai, hiyo itakuwa namna gani? Ngojea wakati wake. Every Kenyan can be there for another Kenyan. Sikiza Ezekieli 22 12 22. Nataka hiyo isink ndio sikijue wakati wa kitendawili umekwisha na hutausikia tena. Mwanadamu, ni methali gani ama ni kitendawili gani hii mlio nayo katika nchi ya Israeli ama Kenya, mkisema siku hizo zinakawia na maono yote hayatimizwi? 23 inasema basi uwaambie Bwana Mungu asema hivi, nitaikomesha hiyo kitendawili ama hiyo methali, wasiitumie tena katika methali katika nchi ya Kenya. Imeandikwa hivyo, soma vizuri, imeandikwa hivyo. Lakini uwaambie siku hizo ni karibu na utimilisho wa maono yote. Yaani Mungu anasema Ezekieli nini, Mungu aliangalia akiwa mbinguni akaona Israeli kuna kitendawili fulani, kuna methali gani? Alafu akaambia Ezekieli, enda uwaambie kila neno nitakayo nena itatimia. Ndio pale mliona nilitoka mwezi wa 4 nikilia kwa barabara, nikitembea, watoto na mama, tunaenda safari ilikuwa ngumu, ilikuwa na uzito wake. Mtoto wangu hata ni miaka 13. Mtoto nilimwangalia tukifika Uhuru Park. Hiyo klipu nataka itume labda kesho ama Monday. Unaangalia mtoto anasimama hivi, anafanya hivi, ni kama anaanguka. Lakini naye Mungu nikiangalia hivi, ile wingu imekalia taifa. Mungu ananiambia nitanyesha ghadhabu yangu kwa nchi. Nikamwambia, Daddy, don't. I have obeyed you. In wrath remember mercy. But I say, God, thank you. He heard me. That is why I'm confident every Kenyan who is willing will eat the good of the land. But woe to the wicked, for you will be paid for what you did. Kitendawili, maandiko yanasema Ezekiel akaambiwa kitakomeshwa. Kuna wakati wa kitendawili. Mambo ya nyani alienda akafanya nini? Hakuna. Wale ambao manabii mnaishi kusema unajua miaka 3 inakuja, hakuna, imeisha. Samo nilikuvuta kasi Mutisipi, nikikuja Kisumu nikipata hujaondoka katika jukwaa, nitaenda kuripoti kwa yule chifu wa karibu, ushikwe na ushtakiwe, ama nikufunge na pingu zingine za Kikristo. Kiinua mdomo na mnashinda kuongea mkiwa huh? Na hata ni kama nitaanza kukata ndevu zote, because ni kama mtu akiwa na ndevu kubwa ndio anasikika yeye ni mwanaume. Basi waambie wana Kenya 23 Ezekieli 20 12 kuanzia 21, tumesoma 22, 23. Basi uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, nitakomesha kila methali wasiitumie tena katika taifa la Israeli. Lakini uwaambie siku siko karibu na utimilifu wa kila maono utatimia. Kwa maana hayatakuwapo tena maono yoyote ya ubatili wala ubashiri wa kujipendekeza katika nyumba ya Israeli. Kenyans, nataka msikie. Mungu ame purpose kututendea mema. Kenyans, love one another. Wajaluo pendeni Wakamba, Wakamba mpende Wataita, tupendaneni zote. Na wahubiri wale wa uongo, ndani mkusanye mavitu zenu mwende na mtoke kwa jukwaa. Because others you will die in the pulpits, in the meetings, na kutakuwa na apology. Anania alipokufa na Safira, injili iliendelea. So nasema namna gani? Wale ambao unasikia hii neno, usingumishe moyo wako. Style up. Si wakati wa kitendawili. That is why nilipojaribu kuulizwa na vyombo vya habari na watu wakafuata, wengine wananitukana, wengine wananiambia ngoja tutaona, wengine wananiambia we hujui uongozi wa Kenya unapeana, au hujui kwamba serikali inashikiliwa na nyumba ya Kenyatta na nyumba ya Moi na nyumba ya Kibaki na nyumba ya Raila na nyumba ya kina Kalonzo. Nani anaweza kuangusha hao watu? Na mkapatiwa tu singino wakati wa BBI kaletwa chini, amsikii. Sasa mnakuja mnakaribia, mko bahari ya Shamu, mnaona tayari Mungu amepeana ushindi kwa kanisa na kwa the chosen vessel, bado mnataka kufuata. Nyinyi nimewaadvise, go back. You don't want to hear bitter cassavas. Get in. At bitter cassavas, is that English? Yes. Manga meu ama miongo michungu ama bitter cassavas. Is that understood? Kesho tutakuwa pale kanisani, nitakuwa natakasa huo upanga. Taonyesha tu vile nitafanya. Ukitaka wale ambao sasa, nashukuru Mungu maana kuanzia next week mjengo utaanzia tu mahali. Hatua moja itafika hatua 1000. Kwa hivyo ninashukuru Mungu maana kuna mahali tutaanzia. Wale watu mmesikia wakati tangu nianza kuongea, mnaamini ya kwamba Mungu amenituma kwa hiki kizazi na Mungu ameongea na mioyo yenu. Pale naenda pale, hiyo kanisa mnaiona iko. Kutoka hapa ninakaa ni kilomita 25. Mimi sijawahi kukosa kuenda kanisani sababu hata sina fare. Na nilikuwa ninasema ushuhuda moja, ni kuamka hapa saa 10 na mimi naelekea pale. Na kama mama mama ndiye ako na fare, yeye anaenda anaingia gari, namwambia mama tukutane mbele. Na maana tunasikizana na mke wangu na watoto wangu, na unakuta wao wanaingia gari kama fare ile ilikuwa ni hiyo, na mimi nachukua route 11 naenda kilomita 25, naenda nafika. Naamka saa 10 usiku naenda nafika. Na nikimaliza ibada wanarudi. Saa zingine hata sadaka ni kidogo, hakuna shida. Unatuambia ndio tufanye nini? Sijakwambia ufanye kitu, nilikwambia Mungu ndio chakula changu. Na kama wewe ndio uko nayo, hauna choice. Utajipata tu umekuja. Na nikiona unachelewa, kuna kitu kingine nafanyanga ikukimbiza kuleta. I'm a good steward. Tunataka tujenge hiyo hekalu, ukute wale mnasema sasa mnataka kuja kuufunga na kuomba. Thank God. Watu hata kila mahali wanasema we feel that is the right place. We need that seed. Hiyo mbegu ya imani ingie ndani yetu. That is why nimesema immediately na mambo ya kiseto, viongozi wa sworn na mambo fulani lainike, na mahali ambapo watu wanaweza kuombea nini, hiyo nyumba iishe. Mambo yale mengine ikiendelea, nataka nikimbie pale DRC nisaidie ndugu zetu, maana hata Wakamba walianzia DRC. I think God is concerned about the origin. God is concerned about the origin. The Bantus, we come from Congo forest. And God has sent me, Congolese, DRC, I'm coming to you. Mr. President, DRC yote. I was in Bukavu, but now I'm coming for DRC yote. God has given me a strategy. It will be a national operation to heal the land. And the war The tribal war and clashes will come to an end. Immediately when you hear Apostle Nicholas, DRC, you will give God the glory. You will know that God reigns. So Kenyans, wale watu mmekuwa mnamngojea Mungu, wapendwa, wale mnasemanga mnataka revival, this is the time. Jirekebisheni, mrudieni Mungu. Serve God in humility, jitoleeni kumtumikia Mungu. Kama uwezo wako ni kutoa shilingi 100, toa kama yule mama alitoa 200. Wewe ambaye uko na millions of money, do the work of the Lord, ukijua kwamba time is coming, what you have invested in the kingdom will come back to you. Even if not in this life, but the life that we are going. Kuanzia Monday nitakuwa nina anto a very kuna kitu Mungu aliniambia nizungumzie. The spirit of empty handedness, roho ya mikono mitupu. Throughout that week, follow keenly every day the message that God that He has told me to share with you and to break that spirit. Our sons and daughters who are in abroad, you will not come back. After that service, after that veil is broken, after that yoke is broken, the spirit of empty-handedness, you will not come back home. Cry. Even those who are in this nation, you will come from. Ni pale maandiko, nitawasomea maandiko yanasema mtu atalisha ng'ombe moja, ng'ombe moja peke yake, na ile maziwa itatoka kwa hiyo ng'ombe, ataita jirani yake wakunywe na hata itaisha. Pia kesho nataka nifanye ibada ya kugawanya rasilimali za taifa la Kenya, na nitatumia maziwa. Kanaani ilisemekana ni maziwa na haikuambiwa ikae kwa boma moja. Sijui kama kile watu wanasemanga ni kweli, our outgoing president, ati mambo ya maziwa ilichukuliwa na nyumba ya babako peke yake. Mimi sijui, maana mimi naonanga tu nikitaka maziwa hapa nanunua na kitu kama hii, sijui hiyo biashara, sijui kama kuna ukweli wa kile watu wanasema ati ni kana kwamba mambo ya maziwa yote ati Uhuru Kenyatta nyinyi ndio mlimchukua. Mimi sijui, lakini mimi kuna ibada itafanya kesho na kila mtu nitangawanya rasilimali na kila mtu atakuwa anaweza kupata maziwa, maana Kenya ni yetu zote. Kenya sio ya a few people. Ile kofia nilikuwa natembea nayo imeandikwa aje? Kenya ni mimi. Kenya ni nani? Kwa hivyo Kenya ni mimi, Kenya ni wewe, Kenya ni yule mwingine. Hatutaharibu nchi yetu. Hii nchi tutaachia watoto wetu. Yesu akikaakaa nao waachie watoto wao. Development ambayo tumeipata kupitia devolution itaenda kukaa. Nikimalizia tena nasema, my dear brothers, God bless you. I love you. Thank you kwa kuelewa hamstahili kuharibu ile maendeleo mumeipata. Hakuna haja kukimbizana barabarani. Mlipiga kura, endeni kila mtu afanye mambo yake. Kama kuna kiongozi unasikia unanitaka, unaweza kupiga simu yangu ni 0700 217 na 222. Ukipiga simu ukiona labda sichukui, kuna wakati simu nikisema hivyo nikikaa chini zinaingia throughout. Usijali. Mimi sio mimi, nikikwambia simu yangu namba ndio hiyo. I just mean that. Siponipata jua tu ni kama wakati kama huu tumeweka ile ni aeroplane mode ama ni nini, maana hiyo simu ndio natumia. Na ndio nimesema aje na ninarudia tena. Mimi nimewaambia mimi nafanya kazi ya Mungu kwa njia nyingine ya kutulia sana. Sijui ni kwa nini hapa ndio headquarters ya Makueni County, hapa wote. Hapa ndio nakaa kutoka 08, niko na miaka ya kutosha hapa. Lakini Mungu aliniambia pale nimefungua kanisa Katangini, niende hapo. Na nikashindwa kwa nini? Watu wengi wakaniambia hapana. Wakaanza kuniambia unajua nini? Ule upako apostle uko nao ni wa hapa mjini. Mungu akaniambia hapana. Nataka nionyeshe watu kwamba mimi ni Mungu wa mashambani na mimi ni Mungu wa mjini. People are coming from every corner wakikujia Mungu kule Katangini. Kwa hivyo nasema namna gani? It is not about hata kwenda kuweka kanisa Karen kule unasema kuna madozi ama Muthaiga ama wapi. Unaweza kufungua kanisa in the remotest part of the world.
But so long as you are hardcore and you obey God, the nations, the river of humanity will come there. And that is why where that church is situated, it is Isaiah 2:3. It is the mountain of the Lord. Maybe you have been wondering. I'll be speaking many things as we continue. It is Mount Zion. Church inaitwa IBCC Katangini Church. But where it is, it is in the mountain of the Lord, Mount Zion. Emmanuel Prayer Center. No wonder. Bible says, we are like Mount Zion, which can never be shaken. God bless you. Thank you, Kenyans, wale mlipiga kura. Thank you, Chebukati. Martha Koome, hata kama kesi ikiletwa kwako, iletwe isiletwe, just do your part. Na uharakishe kabisa na ufanye kazi ili Mungu aridhike na atosheke nao ukiwa mbinguni. So thank you. Wale mna organize vile transition na take place hiyo kikundi, mkiongeza sijui na somebody kinywa, please muharakishe, muharakishe ili Kenya isonge mbele. Watoto wetu hawataki kusikia mambo ya watoto waende nyumbani, nayo hii haitafanyika. Nilisema ikifika pale, I will give you an, I will show you something small. To God bless you. We love you. Simuendelee vizuri Kenyans. Visitors wale tuko nao tunawapenda. Mkikuja huko you stand up. Wale mmezoea kuja na miungu ya kigeni, msikuje tena na miungu ya kigeni. Oh God. Oh, ni sauti tu. Kwani unakuanga na national anthem? Inasema namna gani? Oh God. Taka uone. Oh God of all creation, bless this our land and nation. Justice be our shield and defender. May we dwell in unity, Kenyans, peace and liberty. Chapter 2, ni verse chapter 2 ama verses 2, ama chorus 2. Plenty be found within our borders. Let one and all arise with us, both strong and true. Service be our earnest endeavor. And our homeland Kenya, heritage of splendor. Firm may we stand to defend. And that is why Kenya belongs to God, to us also and our children. We will not let Kenya in the hands of idolaters and the devil worshippers and the snake worshippers. 3, let all with one accord, in common board united, build this our nation together. It is time to build Kenya. The 47 counties. Under the glory of Kenya, the fruit of our labor, fill every heart with thanksgiving. Baba, kwa jina la Yesu, tunakushukuru kutupa nchi nzuri. Ni asante kutupa the 47 counties. Ni asante kutupa Bwana makabila yote yale yako hapa katika taifa la Kenya. Ni asante ile mito umetupatia, haitakuwa habitation of demons. Thank you for the lakes in our nation. Surrounding and inside our nation will not be habitation of demons or marine spirits. Thank you for the good atmosphere you have given us. It is not going to be a habitation of devils. I cover Kenya with the blood of Jesus. Kenya belongs to Jesus. Kenya is secure in the hands of the Lord. Thank you, Lord. Daniel 7:18. Thank you for giving us the kingdom, the saints, even the mountain of governors. We thank you for giving us a man after your own heart, Dr. William Samoei Ruto. Thank you for giving us a mother, Mama Rachel, a mother of refreshments.
Thank you for Margaret, who is living. Because so Linda Mama, Linda Mtoto, what she started will be accomplished. I thank you, Jesus. Those who say they will kill small baby churches, small baby preachers, mushroom preachers, mushroom churches. Thank you for their places no more. Thank you for when the snake said, will make sure he puts off the lights of the church. It defended to know that God Almighty, you have representatives. And you have said in your constitution, in your word, that it is the light, the lamp of the wicked that is to be put off. Thank you for the gloomy darkness in the camp of the enemy. Thank you for the total darkness. And I thank you for the jubilation that is in the camp of the righteous. Thank you for you have caused your enemies to be ashamed. And they will be ashamed. Cause them to come as you have started causing them and seek you. I thank you for every Kenyan, for the 50 million Kenyans. Thank you for you told me it is time for peace. It is time Kenya to be established. I thank you, Jesus. Thank you for the end time laborers, wherever they are. Let them come together. Thank you for them that you have called in the mountain to be financiers. Bless them. Let every currency locate them. For they have a responsibility for the glory and the gold they got together. I thank you, Jesus. Thank you for grace. This is the 13th parliament. Jesus, you are number 13. You could not allow a snake to triumph in this nation, but you have given us a chosen vessel. And when you saw them coming together, you started loving according to Psalm chapter 2. And also you commissioned us to love. We thank you for the victory. Thank you for your love. Thank you, Jesus, for every single Kenyan. To ignorant, they will know the truth. John 8:32, and the truth will set them free. I thank you. I bless you. In Jesus' name, we pray, give thanks. Amen.